Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid, na jambo kubwa zaidi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ni tauhid. Wa huwa ifradullahi bil ibadati, nayo ni kumfanya Mwenyezi Mungu mmoja peke yake katika kumwabudu. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen aelezea maneno haya, anasema at-tauhid lughatan, tauhid kilugha maana yake masdaru wahada yuwahidu, neno ambalo kwamba linalotokana na kitenzi wahada yuwahidu, yani kufanya kitu kuwa kimoja. Ai ja'ala shay wahidan, yani kufanya jambo au kitu kiwe ni cha kipekee. Wa hadha la yatahaqqaqu illa binafyin wa ithbatin, na hili halitimii ila kwa kukanusha au kwa kuthibitisha. Vipi? Nafyi alhukmi amma siwa almuwahhidi, kukanusha hukmu kwa asiye na haki ya kupewa. Wa ithbatihi lahu, na kuthibitisha kwa yule ambaye kwamba anayestahiki. Famathalan naqul, mfano tunasema innahu la yatimu lilinsani at-tauhidi, mwanadamu hatatimiza tauhid hatta yashhad an la ilaha illa Allah, mpaka ashuhudie kwamba hakuna mola afai kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Fayanfi al-uluhiyya amma siwa Allah ta'ala, hivyo basi atakuwa ni mwenye kukanusha uungu kwa yeyote yule ambaye kwamba asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuthbitaha lillahi wahda, na atauthibitisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ni maana lugha. Wa fil istilahi, na maana istilah ulama tauhid wanaelezea, hata arafahu almuallif biqawli, hata mwandishi wa kitabu kama hiki Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aelezea biqauli, kwa kauli yake aliposema at-tauhid, tauhid maana yake huwa ifradullahi bil ibada, kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada peke yake. Ai an ta'budu Allaha wahdahu, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. La tushrik bihi shay'a, bila kumshirikisha Allah kwa chochote. La tushrik bihi nabiyan mursala, usimshirikishe nabii ambaye kwamba aliyepelekwa. Wala maula, wala malakan muqarraba, wala malaika aliye karibu, wala raisan, wala kiongozi, wala malikan, wala mfalme, wala ahadan min alkhalq, vile vile usimshirikishe hata yoyote yule miongoni mwa viumbe. Bal tufridahu wahdahu bil ibada, bali ile ibada umwekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mfanyie Mwenyezi Mungu peke yake, tena mahabbatan wa ta'dhiman, kwa upendo na kwa utukufu, wa raghbatan wa rahbatan, kwa kutarajia rehma za Mwenyezi Mungu na kwa kukuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndio Sheikh anasema wa muradu Sheikh rahimahullah, na makusudio ya Sheikh rahimahullah At-tauhidu, hii tauhid, alladhi bu'ithat ar-rusulu litahqiqihi, ni ile ambayo mitume alayhi salatu wassalam walitumwa ili kuja kuitekeleza. Kwa sababu gani? Liannahu huwa alladhi hasala bihi al-ikhlalu min aqwamihim, kwa sababu hilo ndilo ambalo kwamba lililoharibiwa na kaumu zao. Kila kaumu wanaokuja walikuwa wanaharibu, ndo hasa waliotumwa nilikuwa ni kwenda kuhakikisha hii tauhid. Wakija wanakwenda kurekebisha, wakiharibu wale kaumu, anatumwa mtume anakwenda kufanya nini? Kurekebisha. Wa hunaka ta'rifun a'ammun litauhidi, na kuna ufafanuzi mpana zaidi wa hii tauhid. Wa huwa nalo nini? Aelezea ifradullahi subhanahu ni kumfanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bima yahtassu bihi, kwa yale ambayo kwamba yanayomhusu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anwa'u tauhid thalathatun, na sampuli za tauhidi ni tatu. Leo inshallah tutataja mfano mmoja. Kuna tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya na tauhid al-asma was sifat. Leo tutaeleza hii tauhid rububiyya peke yake. Akasema al-awwalu, sampuli aina ya kwanza, tauhidur rububiyya. Hii ni tauhid ya rububiyya, yani vipi? Asema wa huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil khalq, nayo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji, walmulki, na umiliki, watadbiri, na uendeshaji wa mambo yote. Qala Allahu azza wa jalla, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, Allahu khaliqu kulli shay, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa kila kitu. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema tena katika aya nyingine, hal min khaliqin ghairu Allah, je, yupo muumba mwingine ambaye kwamba asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Yarzuqukum minas samai wal ardh, anayekupeni riziki kutoka mbinguni na kwenye ardhi. La ilaha illa huwa, hapana Mungu isipokuwa nani? Yeye tu peke yake. Waqala ta'ala, na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametukuka yule ambaye kwamba mikononi mwake umo ufalme wote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye uweza juu ya kila kitu. Waqala ta'ala, na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ala lahul khalqu wal amr, fahamuni, ala fahamuni, lahul khalqu wal amr, kuumba na amri zote ni zake. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote. Basi inshallah leo tutakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, katika kikao tutakachokuja tutaendelea na an-naw'u thani tauhidul uluhiyya na naw'u thalith tauhidul asma wa sifat. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.